Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi naitwa Hassan Ochieng, but nilizaliwa kama Collins Onyango Ochieng, mji wa Nakuru, hospital inaitwa Annex Hospital. Nakuru ndo nilienda primary, secondary. Primary nilienda kama mbili, that was Menengai Primary School and Archbishop Ndingi Academy. Then after Archbishop Ndingi Academy, that was in class 6, nikajoin Rasul Al Akram Academy. I went from my class 8 to form 4 because it had primary and secondary sections. Then after that, I came to Nairobi, where I used to live with my parents because my dad was in Nairobi and my mom was in Nakuru. So nikiwa Nakuru tulikuwa tunakaa na mom, then tukahama tukakuja Nairobi, ndo nikakuja college, then uni. So I became Hassan nikiwa Rasul Al Akram Academy. That was in back in 2001, form 2. So kusilimu kwangu ilianza, haikuwa ni story ya compulsion ama nini, but since Rasul nilijoin nikiwa class 8, so hapo ndo nilijua Uislamu. I came from a Catholic school at Bishop Ndingi, just as vile nimekuambia, and I was just to be baptized before nipelekwe Rasul. So in a way inakuwaga ni kama miracle kwangu, ni kama nilikuwa saved to become a Muslim. So when I was in Archbishop Ndingi Academy as a Catholic, because the whole family is Catholic, I'm the only Muslim. So I was just about to be baptized, nikakuwa moved. The reason for the move was my parents wanted me to go to a different school to perform better in everything. So I think it'll come just right on time. Nikaenda, that was in class 7. So nikajoin Rasul Al Akram Academy, class 8. So nilijoin Rasul class 8, then form 1, form 2, form 3, form 4. So after class 8, after joining Rasul secondary, nilikuwa Muislamu nikiwa form 2. So Uislamu nilianza kujua through IRE, that is in class 8, because from I used to do CRE from class 1 by class 7, then class 8 I had to IRE because that is what was being offered at Rasul Al Akram. So that is when I started knowing Islam. So when I went by form 1, form 2, there's a sheikh called Sheikh Salman, ndo alini revert to Islam. Sasa yuko Arusha, Tanzania. Tuli revert tukiwa wawili, mimi na a friend of mine called Yasin. Back then he used to be called Robert. And akisilimu alijiita Jafar. So I don't know story yake ya from Jafar to Yasin, sijui ilikujaje, but that's how it came by. So Rasul is a Shia school. So mi reversion yangu imekuwa tu in a Shia environment. So I became a Muslim in a Shia environment. I became a Shia Muslim then. Then from there, after form 4, nika come home Nairobi, kaingia college, ile certificate in IT. Apparently sikuwa na practice nikiwa kule ile. I knew I was a Muslim when nilijoin KU, no, when I went to Mombasa, because after college nilienda Mombasa, nikaanza kuengage na Uislamu. I started Praying again after Form 4. Then I went to KU, engaged the Muslim because there was an organization ya Islamu. So at that time, when you start identifying yourself with Muslims, inakuwa rahisi. So I started becoming a Muslim again better nikiwa KU. So but nikiwa home I couldn't be able to practice because Masa alikuwa ananiambia, alinipeleka Rasul kusoma, hakunipeleka Rasul kubadilisha dini. So akawa ananiambia nikikuona ukiswali nitakufukuza, but mimi nikaendelea kuswali, akakuja aka accept. I remember there's a Ramadan tulikuwa tunafunga, alienda akanishtaki kwa mbuyu, akasema anaambia mbuyu ati angalia huyu kijana wako hata anafunga. So mbuyu akamwambia, labda ana sympathize na Muslims, and that was the end of the case. So from then on I can accept as a Muslim. Hata alikuwa ananitayarishia chakula. So that was my journey through Islam. After that, so kitu ilifanya nikuwe Muislamu, kizungu nasema it made sense to me, meaning that ni kama nilikubaliana nayo kiakili because it talks about everything from marriage to divorce to inheritance, trade, war, everything. Compared to Christianity, Christianity ni kama tu worship, because in time najua Islam is not only a religion, it's a culture, it's a way of life. It's the way you eat, the way you sleep, the way you do everything in life. So that is what drew me to Islam. That's how I became a Muslim. After KU, no, nikiwa KU, I met my current wife. She was the chairlady of the Muslim Association of Kenyatta University. So, but even before, I remember tulijuana akimaliza, that was in fourth year. My course was a 5-year course. So nilikuwa nikimwona hizo meetings za Kiislamu nini tulikuwa tunaenda. I used to see her. Yani ile tu namuona kwa mbali, but I never went for her in any way. Because nilikuwa na sisi ndo I think time yetu ndo social media ilianza, Facebook hizo time ilianza na hizi ma other apps za kuchat nini. So between first year and fourth year mi tulikuwa ni msee wa kuchat. Sikujaribu kutafuta msichana nikiwa KU because nilikuwa na ile, unajua ukienda university unaambiwa that utapata ukimwi ukienda uni, yani ukijaribu ku. So what I used to do is kuna hizi site nakumbuka moja inaitwa Prodigits yenye nilikuwa naenda kutafuta wasichana huko. Kuna Prodigits, so that and MiG 33, so that was those are some of the before akina WhatsApp came. So those are some of the apps zilikuwa at that time. So ilifika time nikiwa fourth year when I decided to become serious because I used to waste a lot of money going out with girls, taking out people. I used to nikaamua acha nikuwe serious na msichana. So ile nikaamua nikauliza round, nikauliza ni msichana gani mzuri Muislamu. Then I had already identified the lady who is my wife right now. So ile nilikuwa nimeshamu identify, but sasa ile nikawa ku investigate. I was given a list of like three girls. The first one was way older than me, and then the second one was now the wife. And so it's after hiyo identity kuinvestigate na kujua ndo nikaamua nimpursue. So I pursued her, that is she finished school, bado mi nikiwa, akimaliza akaenda kutafuta job, mi bado nikiwa. Then that was 2009. So officially I can say tulianza kujuana 2009, tukaoana 3 years later, that is 2012. So 2012, that was hapo ndo tulioana na tulifanya nikaa Kampala. Her parents are, she's Nubian. The father is Nubian, the mother is Ugandan. And this Ugandan ni mix, ni Muhindi na Baganda. So she's not ile Mnubi mdark mweusi, she's a yellow yellow. So nika tulifanya Kampala. So it was even the first time I was leaving Kenya. Aha, the first time niliwahi toka border za Kenya nikienda kufanya nikaa Kampala. So nikaa ilifanya huko, but it was Ilifanyika Kisuni. At that time kukuwa na issues za Shia, Sunni or anything, so nikaenda huko, then we came back, we started a family. Remember, we just started with like a carpet and some cushions without any seats. As we grew together, we stayed like for 3 years without a kid. Issues, ilikuwa ni one of inaitwaje, mimi at that time ndo nilikuwa na issues, she was okay. Tulikuwa na pressure from parents, friends, wakitaka kujua lini tutapata watoto. So our first kid came in 2015 and I named him Salman after the sheikh who reverted me to Islam. Then I remember even tukikaa naye, there's a friend of mine, a good friend of mine called Karaoke Muhammad. Tulikuwa tuna from Rasul, that is mwenye alinibully. Tulikuwa tunaenda, yeye alikuwa anaenda Lavington, mimi nilikuwa naenda Jamia. So in a way nilikuwa ni kama na drift from being a Shia. So I remember even hizi maid after Ramadan na nini, I used to go, yani I never used to, alikuwa ananiita every time kwenda Jeffries, but kwa sababu ya wife is a Sunni, so I used to go na Idi pamoja instead. So but with time nikaanza kurudi tena kwa ushia, kwa sababu nakumbuka hata nikiwa campus kulikuwa na issues nikiji identify as a Shia Muslim, watu walikuwa wanani attack kuhusu Ali, au tunachukua Imam Ali nini vitu kama hivyo. But after that hakukuwa na any other issues ya Shia Sunni, because I remember when tukiwa high school tulikuwa tunaambiwa that hata mtu anaweza chapwa ukienda kuswali Jamia or any other Sunni mosque, but I never, sikuwahi pata kitu kaa hiyo ati kuwa discriminated against, but also because nilikuwa na swali Kisuni ile nashika mkono. But nowadays huwa naswali kivyangu, even among people sishiki mkono, na swali kawaida, na sijaipata shida na mtu, isipokuwa there's a day kuna mtu aliniambia jinsi ya kuweka mguu nini. Ilifika point she started going to a madrasa school where she was told that Shia Muslims are not Muslims. So that is when I started getting really serious with knowing Shia Islam. So I can say that hiyo point ya kuambia Shia sio Islamu ndio ilifanya nirudi kwa Ushia. Ile you see, tukiwa Rasul, story ya Shia na Sunni, as in ile hizi this common misconceptions tunachukulia Ali kama mtume ama tunaabudu Ali, vitu kama hivyo. But mi from school hatukuwa ambiwa kitu kama hiyo, even in madrasa. Unajua, of course, hata kama ni Shia school, ile IRE inafunzwa Kisuni based on Sunni system and everything. But madrasa, that was Shia, the Akida, fiqh yote ilikuwa Kishia. There was never a point where we used to be told that Imam Ali ndio angekuwa mtume or anything like that. So hata mi wakiniambia hivyo, I used to see, yani nilikuwa naona ni kama tu ni masingizio, so I never took them any. So mi nilikuwa naendelea tu kufanya vile najua, how I learned Islam, how to pray and everything, that's what I used to do. But Juma nilikuwa bado ilikuwa tu naenda tu KU, which was Sunni way, Idi na kila kitu ilikuwa hivyo. I think mostly marriages between Sunni na Shia hakufai kuwa na shida yoyote. Issue tu ni vile mtu amefunzwa dhidi ya the other sect or the other inaitwaje? Yeah, the other sect. Kuna wale wanafunzwa itikadi kali, as I can say. Hiyo, so wakifunzwa itikadi kali ndio inaweza leta shida, but otherwise, like in my case, from the beginning, my wife alikuwa anajua mimi ni Mshia. Yeah, she was a Sunni. So there's no problem at all. Until alipoenda madrasa na kuanza kuambiwa that Washia sio Waislamu, anaanza kupatiwa, anaanza kufunzwa vitu haziko. So inategemea na mtu pia kenye unaambiwa. Like for example, watu walikuwa na accuse nikiwa campus, wana accuse Mashia that wanaabudu Ali, but mi najua that was never anything, we are never told anything like that. So inategemea na mtu tu vile pia ataichukulia. As you know, ukianza kuambiwa that Mashia sio Waislamu na nini, What evidence is there? Na haufai kutegemea tu ile information umepatiwa na mtu, unafaa ku investigate ujue both sides. So if you can't do that, hapo ndio shida inaweza kuja. Ushia sasa nilichukulia seriously when my wife told me that she was told that Shias are not Muslims. Hiyo ni shock. Sijashtuka ka hiyo. Jua for like I've been a Muslim now for 17 years. So you can imagine that ati umekuwa ukipractice something that is not what you believe in for almost 17 years. Inakuwa ni hard. So hiyo ndio ilinipatia motisha ya kujua ushia ni nini, kuanza kufuatilia hizo accusations amepatiwa dhidi ya mashia. So hata mimi ilikuwa ni lesson kwangu. Unajua sasa nikishaambiwa vitu kaa hivyo na najua si ukweli, I still have to investigate to know for my own. So hapo ndo nilianza kuchukulia seriously, kuanza kustudy Shia seriously, kwenda kwa masheikh. Hata sikuwa nazungumza na masheikh at that time, I just used to go to the mosque, pray and leave. But wakati that situation arose, nikaanza kuengage now the sheikhs, kuuliza maswali, kutafiti pia kivyangu. I think Uislamu umeni change. Mi nakumbuka hata nikiwa campus watu walikuwa wananienjoy sana, walikuwa wanasema wewe kama si Uislamu ungekuwa unafanya mambo mengi sana. So in a way Islam imeni discipline, acha nisiseme control, kwa sababu watu walikuwa wanasema Uislamu ni kama kwenda kwa military, iko na masheria nyingi na nini. But if you truly are into Islam, you truly are a Muslim, if you know what Islam is, hizo rules haziko. Unajua rules zinakuja tu wakati ni kama unazuiwa kufanya kitu. But if you're real, if you want to remain a Muslim, hakuna anything like that. So me, I think it has controlled me in so many ways. I will have done so many things, and I thank God I didn't do them because they will have gone against my beliefs, which is now Islam. So I think imenisave a lot. Mimi ni mhandisi. Sijui kwa kizungu niseme I'm an engineer, but renewable energy engineer, solar engineer that is. I think watu kujua Islamu, kwanza media, vile sahii kuna vita dhidi ya America against Iran and Islam in general, it's an awakening. Yani hiyo hata haitaki watu kwenda class. Ni ile if someone is really curious, unajua when an accusation is pointed against you, lazima kuwe na defense. So media in a way imefanya Islamu wajulikane ama Uislamu wajulikane. So if someone truly wants to know Islam, we live in a society where we are all mixed, si ati tumetenganishwa manini. We have friends who are Muslims, we have relatives who are Muslims. Like in my case, mi ni Muislamu peke yangu home. So for people who want to know about Islam, uliza tu marafiki zako and relatives who are Muslims and you'll be able to know what Islam is. Yeah. Nilikuja kujua kuhusu Ahlul Bayt wakati nilianza kufanya more research on Shias, on Shia Islam. And in fact hata mimi kujiita Hassan, because when you revert you're asked to give yourself a name. So nilijiita jina Hassan after nilisoma story ya Imam Hassan. I empathized with him the way vile alikufa sana sana ile kwa poison because of being a just person and now the ruler at that time hakuwa anamtaka, so nili empathize na situation yake nikajiita Hassan. So Ahlul Bayt nilikuja mostly kujua later on in more detail after now I started concentrating to know more about Shia Islam. So Hassan is one, and I think ningejua before, but I think ningebaki tu bado na jina Hassan. But in all of them, I think I've come to learn that they're very knowledgeable people, not only on religion, but different subjects, whether it's science, everything. And these are people that we should all learn. We should strive to get to know more about them and imitate them, imitate their behavior, imitate their way of life so that we can become better Muslims as Shia Muslims.
So among the 12 Imams, Imam Ali, what I've come to learn about him and admire is the courage yenye alikuwa nayo against everyone else who came against him and especially against his family. Alikuwa mtu pia very wise. The incident that usually huwa inanijazz, inanifanya inanikumbusha Ali sana ni vile kuna mtu alikuja akamuuliza wakati wa ukalifa, wakati wa rulership yake, alimuuliza kwa nini kuna vita mob, kuna crisis, kuna nini wakati wake. Jibu yake ilikuwa very wise and for him as an imam, as in, I don't know how you can be able to say this, but alimwambia that during the times of Abu Bakar, Umar and Uthman, watu kama yeye Ali sasa ndo walikuwa wafuasi ama watu walikuwa wanaishi hiyo time, na wakati wake ni watu kama huyo mwenye anamuuliza hiyo swali, watu wenye hawana knowledge, hawana ndo wana, that's why there's a lot of crisis. So that answer is a profound, yani ni kitu ingine ina that's why I'm saying ile wisdom from the answers that they give is, that's what will make you admire Imam Ali sana. It's very wise. Ukiangalia their sermons and speeches after him is very wise. Yeah. Me being the only Muslim at home, it hasn't broken any relationship with any of my family, that is parents, brothers and sisters or cousins. In fact, huwa ni interesting kwa maswali wananiuliza na pia wameni accept like my mom, she's a teacher, akona picha yangu na my wife and the family all together. So whenever she has visitors now, the parents coming, huwa anaambia, especially the Muslim parents, anaambia my son is also a Muslim and she says it proudly, yani ile pia huwa ananiambia that wanamuulizaga kwa nini wewe si Muislamu. So but of course ni decision ya mtu, but si kitu ime bring any bad blood between me and my family or friends who are Christians. In fact, imenipatia avenue ya kupreach Islam because they usually ask a lot of questions about Islam and I nafurahia kuwaambia kuhusu Islamu. That's one way of preaching Islam, as in when someone knows that you are Muslim. Ni kama sasa I'm an African guy, so because Muslims associated only with Somalis, Indians and Arabs, but as a Luo and an African for that matter, ukiwa Muislamu watu wanauliza, they make funny statements about Islam in the first place. Wananiuliza kama ati sasa tunaabudu Muhammad, yani vitu kama hivyo. So it gives me a lot of, ndio inanipatia saa chance ya kuspread Islam better to my friends and I'm even happier because wale watu wenye tulikuwa nao Rasul wenye hawakusilimika, when misconceptions are spread about Islam, they tell us whenever we have meetings of former students wa Rasul, they usually explain the situation, as in if there's anything wrong talked about Islam, they tell their fellow Christians, they correct the misconception. And I think that is the power of knowing Islam, whether you become a Muslim or not. If you know Islam vizuri, utajua whatever is being said outside there si ukweli kabisa, ni masingizio tu. First of all, Islam inamaanisha ni submission. Alafu as I said before, Islam is not religion, si tu kwenda mosque kuswali. Islam is a way of, it's a culture. Ni kama vile Wajaluo na culture yao. Wakizika watu, kama ni bibi amefiwa atanyoa nywele, kama ni boma mtu kutoa lazima firstborn. So hiyo culture, hiyo utamaduni, Islam ni utamaduni, si religion tu, si kuswali. Islam, and that is what attracted me to Islam. It covers everything. So I think as in, ni watu kujua tu, yani ile curiosity. Unajua tena tunaambiwa you cannot force someone to be what Like to be Muslims, you can't force someone, has to come by their own volition. So Uislamu, yani with hindsight now being a Muslim, I find Islam to be a peaceful religion, unlike what is being said outside there. If you only take your time to know, that's when you'll appreciate it. Unajua kwanza Uislamu umeletwa kwa Kiarabu, Quran imekuwa revealed in Arabic. So me, my immediate plans ni kwanza kujua Kiarabu sana. As in, huwa tunakutana na marafiki zetu kusoma Dua Kumail every Thursday, na tumeanza hiyo tabia sasa kila mtu kusoma, kwa sababu si wale tu wenye wanajua Kiarabu wanafaa kusoma ama wale mashek, but kila mtu anafaa kujua. So I think my immediate responsibility now is to learn Arabic. Nipeleke mtoto wangu pia madrasa, but now hiyo kuna tashwishi ya ile mimi kuwa mshia, bibi Suni, wife anataka mtoi aende usuni, but I'll just try my best. Yani I want him to be a better Muslim than I am, because he has been born a Muslim, unlike me who came to be a Muslim later on in life. So one, I just want to know Arabic. I enjoy reading the Quran in Arabic. I enjoy reading the du'as without reading the translation first, or just reading for the sake of reading because I'm supposed to. But I want to develop a more intimate relationship with the Quran and with the du'as, and guide my son to be a better Muslim, if not only a Shia, but a better Muslim. Despite mimi na wife kuwa from different sects of Islam, kuwa Msuni, Mshia, one thing that I appreciate about my wife ni she has been understanding throughout since we knew each other before marriage and even during our marriage. Me, the difference, nakumbuka kuna time, unajua tukiswali, tukishamaliza kuswali ile vile huwa tunainua mikono. Sometimes nisipoinua, kwa sababu huwa tunaswali pamoja. That's one thing that we usually do. Yani huwa tunaswali hata kama si mwongozi kwa swala, but ikifika time ya kuswali tunaenda kuswali pamoja. So I remember there's a time that nilikuwa na swali, alafu ile sikuinua mikono kabisa. Baada ya swala akaniuliza, "Wewe ukiswali wewe unainua mikono juu kabisa, mbona leo hujainua?" So despite her not accepting or not, just despite us being different, yeah, her being Sunni, me Shia, she's always concerned. One, she's very religious. As I told you, she was the chair lady of the Muslim Association of Kenyatta University. So throughout she has been religious, and that is what also drew me to her, attracted me to her, because we are supposed to marry a woman for four things. If I just mention beauty and religion. So for her, I went for her because she was a devout Muslim. She covers herself regardless of whether she's with her friends. Like recently over the weekend, walienda Masai Mara na marafiki zake, and from the photos, she's covered, unlike her friends, even who are Muslims. So that's one thing I appreciate and love her for, maintaining the Islam, whether she's with me or not. And she always reminds me kama ni wakati wa kuswali, kama ni asubuhi. So, unajua vile tulikuwa tunaambiwa Mtume alikuwa ananyunyizia watu maji kuamka. Hiyo ni amsha na ukali. Yeye niambia kwani uswali leo? Mpaka nashangaa kwani kuna time siswali or not. Unajua kama niye mwanamke kuna times ndio aswali or not, but akiniamsha ananiamsha na ukali ni kama sitaki kuswali, mpaka ananiuliza kwani leo siswali. So despite that difference, I love the fact that she's half my deen. She's half my religion, as has been said about marrying or your wife being half your religion, so you have to fight for the other half. So I think she has fulfilled that role kabisa. She reminds me of wakati wa kuswali nikisinzia sana, because I can count the number of times mimi nimemwamsha kuswali asubuhi, but for her every time she has to, except of course, saa zingine akikasirika anaweza amua tu akuache ulale, then unagutuka wakati time imeisha, but she's always reminded me when to pray.
As in time ikifika, not when, I pray always. Ile I can time isiende. So I love her for that. I just wish that she was a Shia like me, but maybe in time, inshallah, atakuja ku understand, maybe atakuwa mshia. But despite that, we're still happy, we're still married. I hope tutaishi mpaka peponi inshallah, yani ile now and the hereafter tubaki pamoja. She's beautiful, she's religious. I love her. Kitu inanishangaza yani na our fellow Muslims, najua Masuni hawachukulii Shia kama Waislamu. That's the saddest thing. And every time you mention Shia, wanaanza kusema kafiri, rafidi, as in if they only knew the beauty. Najua hata mimi nimekuwa nikijitambua kama Muislamu, not particularly a Shia Muslim, but as a Muslim, because that is what I believe we are all. And I do consider them, and I believe all Shia Muslim, Mashia tuna consider Sunni as Muslims. The only thing ni ignorance ya kusema that Mashia si Waislamu, but I think they should just give it time. And I believe imefika hiyo part, unajua hata worldwide kuna hii war drum beats, especially from Trump on Iran being a sponsor of terrorists and everything. Sunni and Shias wanafaa kuorganize like a forum where they discuss the differences, ile just to understand each other, to clear the air on the certain issues. So me believe like the different forums we have, like the Mahditv, the Horizon, Huda, they can organize forums where they just discuss these differences, because it is too much. And ile hata mi nimefukuzwa kwa WhatsApp group zingine kwa sababu mi ni Mshia. Wanaanza kusema wewe ni Mshia, unatupreachia ushia, washia sijui si Waislamu, wanaabudu ile turba, wanasema that Quran is not complete, ati the prophethood was supposed to go to Imam Ali. Yani as in, if there was a forum, especially from the media, kuwe na discussion, yani ile between Shia and Sunnis, I think it will go a long way in uniting Muslims.
Oh.